Ndugu zangu, tumekuja kuangalia uendelevu wa mradi wa barabara pamoja na daraja. Nianze kutolea maelezo barabara afu nitamalizia na daraja jinsi tulivyokagua kuona uendelevu, maana vilipitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2019. Barabara hali yake sio mbaya sana, ingawa kuna baadhi ya makaravati yamegongwa, yamebomoka, yananyufa, lakini tumeshuhudia kuna watu wanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo watarekebisha, kwa sababu yakiendelea kukaa vile, baada ya miaka kama ni mwaka tu mmoja au baada ya miaka 5 tutakuwa hatuna barabara tena. Ila tumeona watu wanaendelea na kazi ya kujenga mifereji na kurekebisha hayo makaravati. Sasa nirudi kwenye daraja. Daraja lile mpaka limekamilika liligharimu milioni 78. Lakini tumeangalia BOQ, hatukuridhishwa na bei zilizomo mule za utengenezaji wa lile daraja. Bei ni kubwa sana kulinganisha na thamani tunayoifahamu. Kutoa lile daraja la awali na kuweka mazingira vizuri lilitumia siku 3. Na kwa upana ule na urefu ule ilikuwa kwa siku moja tu linamalizika. Kwa hiyo thamani ya pesa iliyotumika ni nyingi kuliko mradi wenyewe tulivyouona au daraja tulivyoliona. Sisi hapa tulikuwa tunapita kuangalia uendelevu wa mwaka 2019. Lakini kwa sababu tumeliona hili, naomba kutoa agizo, naomba ifanyike tathmini. Upate hizo nyaraka zote kuangalia ile gharama iliyotumika na daraja lenyewe. Naomba wewe mwenyewe tuahidi hapa sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru hizo taarifa au hiyo tathmini tutaipata lini ili tuendelee kuifanyia na sisi.
Mimi kwa majina naitwa Christina Mkango, ni mkuu wa TAKUKURU hapa wilayani Muheza. Kwamba kuhusu ule mradi wa boksi karafati barabara ya Masuguru, kama ambavyo kiongozi wa mbio za Mwenge maalum kitaifa mwaka huu Luteni Josephine alivyoagiza kwamba kukubaliana na ile gharama iliyotumika ya milioni 78. Kwa hiyo ameagiza sisi kama TAKUKURU ambao tunafuatilia hii miradi tufanye tathmini ili tutoe taarifa. Na mimi nimelipokea, nitatumia wataalamu wa ofisi yangu, tutafanya tathmini kwa muda huo wa wiki 3 ambao wameelekeza na kisha tutampa mrejesho.